Hello guys, mambo vipi? Natumai uko poa na mimi pia niko poa, ingawa niko na hali kidogo ya mafua, lakini namshukuru Mwenyezi Mungu. Karibu katika chaneli yako nzuri, na kama ni mgeni hakikisha kabisa una subscribe sehemu iliyoandikwa subscribe, lakini pia nikukumbushe kushika alama ya kengele sehemu yenye button nyekundu kuweza kupata mafunzo yangu mengine matamu kuhusiana na urembo, elimu, maisha, tibaasilia pamoja na mahusiano. Lakini kwa wale ambao unahitaji kujifunza jambo, usisite kuandika hapo kwamba mimi na jambo fulani nahitaji kujifunza jambo hili, ama mimi nahitaji unielekeze jambo hili, nitakuelekeza katika video na kila mtu atasikia hapa. Kwa hivyo, kama unahitaji kujua jambo, kujifunza jambo, uliza swali lolote, nitafundisha katika video yangu. Na leo nipo na mafuta mazuri sana. Haya mafuta ni mazuri, ndio maana nimeona na wewe nikuibie siri. Kama hujawahi kutumia haya mafuta, hakikisha unakwenda kuyatafuta popote pale katika maduka ya dawa za asili, kwa sababu ni mazuri mno, tena ni mazuri ajabu. Haya mafuta unayatumia kwa aina mbili za matatizo. Matatizo ya kwanza kabisa ni wewe kuwa na mambo yako yaende sawa sawa, lakini pia matatizo ya pili ni wewe ambaye una maradhi mbalimbali katika mwili wako, ikiwemo maradhi ya viungo kama mgongo, kiuno, miguu kuwaka moto, kufa ganzi na matatizo mengine mbalimbali. Lakini nikianza na matatizo ya kwanza ni kwa wale ambao hawana mvuto wa mapenzi, lakini pia hawana mvuto wa kupendwa na watu, hawana mvuto wa kupata kazi, wameahidiwa ndoa lakini ndoa hazitimii, ama upo na mwanaume ndani lakini mwanaume wako haupo naye katika ndoa, yani unaishi naye tu na ukimwambia swala la ndoa anakuwa mkali, lakini pia biashara zako hazikwendi vizuri na mambo mengine kama hayo. Utatumia mafuta halisi ya tini. Kama unavyoona hapa yameandikwa kwamba ni kiboko ya majini, lakini pia ninatibu uchawi. Na nikisema majini, kuna majini mabaya ambayo yanaleta ubaya katika mwili wako, ubaya katika mambo yako. Lakini pia jambo jingine ni uchawi, na uchawi huu unatokana na husda za wanadamu, kwa sababu mambo mawili makuu ambayo yanafanya uharibifu katika maisha yetu ni majini, lakini pia sisi wenyewe kuhusidiana ama kufanyiana ubaya. Kwa hivyo ukiwa na mafuta haya tini yatakusaidia mambo mengi sana. Lakini kwa upande wa pili, kwa wale ambayo una maumivu ya kiuno, mgongo, mguu kuwaka moto, kichwa kuwa na maumivu upande mmoja ama kipanda uso, lakini pia kuwa na wasiwasi mwingi uliozidi, ambao pia wasiwasi huo husababishwa na majini ama uchawi, lakini pia kuto kujiamini kwa jambo lako lolote lile ambalo unalifanya, hasa wakati wa kuomba kazi ama jambo lolote lile ambalo unalifanya kama biashara, basi hakikisha unaenda kutafuta mafuta haya ya tini. Ni mazuri sana, ndio maana nimekuibia siri hii. Hakikisha unatafuta katika maduka dawa za asili. Na pia kwa wewe ambaye unahitaji kutibia tatizo kama la mgongo kuuma na maradhi ya mwili, utachukua tini yako kama hii, kifuniko kama hichi, utachua sehemu yenye maumivu. Utachua sehemu yenye maumivu. Na ukichua mafuta haya tini yanakuwa na kama asili ya dawa ya kuchua. Kwa hivyo utachua pale sehemu yenye maumivu na utakaa kwa muda wa dakika 5, utaona pamekuwa na hali ya joto. Itapandisha joto kama dawa ya kuchua kwa wale ambaye una maumivu sehemu ambazo nimezitaja hapo mwanzo, sehemu yoyote ile katika mwili. Lakini tukija kwa upande wa pili, kwa ambaye unahitaji kuwa na nguvu za kutosha wakati wa tendo, hasa kwa wanaume, lakini pia huwa haupati ladha ya tendo. Kuna mtu mwingine anafanya tendo la ndoa lakini hajawahi kusikia raha ya tendo la ndoa. Kwa hiyo pia utatumia mafuta ya tini kupaka sehemu kidogo ya siri. Kwa mwanaume utapaka sehemu kidogo pale, lakini pia kwa mwanamke utafanya hivyo. Na hakikisha haupaki sehemu ya ndani kabisa. Na kwa mwanaume hakikisha Haya mafuta hayagusi sehemu ya ndani kabisa kwa sababu yana asili ya kupandisha joto kama dawa ya kuchua. Kwa hiyo utapaka tu sehemu yoyote ile ambayo utapenda katika uume wako. Unaweza ukapaka sehemu ya chini, lakini kwa mwanamke unaweza ukapaka sehemu ya juu pale katika uke wako, na itakufanya wewe kuwa na hamu ya tendo la ndoa, lakini pia inaondosha hasadi ya tendo la ndoa, kwa sababu kuna baadhi ya watu wengine wanapoingia katika tendo la ndoa wanakuwa na hofu nyingi, hasa kwa wanaume hii hali inatokea, na matokeo yake ni kushindwa kuhimili vizuri tendo la ndoa ama kuwahi haraka sana kufika kileleni. Kwa hivyo unapohitaji kufanya hilo tendo la ndoa na unataka kuwa na nguvu kama za simba, lakini pia kuwa na kujiamini, utatumia mafuta ya tini kuweza kufanikisha jambo hilo. Lakini pia kwa wewe ambaye unatumia mafuta ya tini katika mambo ya biashara, kuwa na mvuto, lakini pia kuondosha wasiwasi katika mwili wako, lakini pia kuondosha macho mabaya ya watu. Kama unaenda sehemu zenye watu wengi, let's say unaenda katika msiba, katika sherehe, katika jambo gani, mkutano gani, unahitaji kuondosha husda za watu katika macho yao katika mwili wako, utapaka kidogo mafuta ya tini katika paji la uso. Lakini kwa wewe ambaye una mtoto mdogo pia unahitaji kumuondosha na husda za wanadamu pamoja na majini, utapaka katika kipaji la uso. Lakini mafuta haya haya ya tini yanakuwa na mvuto mzuri sana wa mahusiano na kufungua mahusiano vizuri. Kama ukiyatumia ukiwa katika ndoa, basi utaona maelewano mazuri pamoja na mwenza wako. Lakini pia kama ukiyatumia kwa wewe ambaye hujawa na mume ama unahitaji kupata mume, ukitumia mafuta haya ya tini utakuwa unaweza kufanikisha jambo hilo, kwa sababu utakuwa na mvuto, utakuwa na muonekano wa kuonekana. Lakini kwa wale wanawake ambao mnaishi na wanaume zenu kwa muda mrefu bila ya mafanikio ya ndoa, ama ukigusia swala la ndoa hakusikilizi, basi ukitumia mafuta ya tini utaona mabadiliko na atakusikiliza na mtapata kufunga ndoa. Unaweza ukatumia pia mafuta ya tini kuweka kidogo katika maji yako ya kuoga. Kila unapoenda kuoga, basi ukadondosha kidogo mafuta ya tini na ukakoga hayo maji yako. Utaona mabadiliko mazuri sana katika mwili wako, lakini pia mabadiliko mazuri sana katika ndoa yako na katika kazi. Lakini pia usisahau biashara, lakini pia usisahau muonekano na mvuto wa kupendwa na watu mbalimbali katika jamii. Unaweza pia ukatumia mafuta haya ya tini. Ni mazuri sana na hasa katika maradhi ya mwili. Kwa wale ambaye una viungo vinakuuma mara kwa mara, na nishauri unaweza pia ukatumia mafuta haya ya tini kununua na ukaweka katika nyumba yako. Yatakusaidia pale ambapo utakuwa umepatwa na tatizo lolote mbalimbali, ikiwemo kipanda uso, lakini pia maumivu ya mgongo, miguu, lakini pia kumkinga mtoto kwa mshtuko wa usingizini usiku, kama una mtoto ambaye anashtuka mara kwa mara, na matatizo mengine mbalimbali kuhusiana na hayo. Haya mafuta ni mazuri sana, tena ni mazuri mno. Na kushauri ukawa nayo katika nyumba yako, ama ukaweka katika kibegi chako kidogo, ukawa unatembea nayo, ukawa unapaka sehemu ya paji la uso, lakini ukawa unachua mwili wako kama utakuwa na maumivu. Ni mazuri tena ni mazuri mno, pia yanaondosha uchawi na kukukinga na vitu ambavyo ni vibaya. Kwa hivyo unaweza ukayatafuta kuanzia leo ili kuweza kunufaika nayo, na ni mazuri na hayana madhara yoyote katika afya yako. Nikukumbushe tu, kama utakuwa una swali kuhusiana na video yangu, hakikisha unaandika hapo chini, lakini pia usiache kulike, usiache kucomment, usiache kushare, lakini pia nikukaribisha katika mafunzo yangu mengine mazuri zaidi na zaidi. Thank you guys.